Habari mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha Sayansi ya Mapishi. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Mada yetu ya leo inahusiana na lishe bora na matatizo ya homoni. Mimi naitwa Luzama Kazura na studio niko na Dr. Boaz Mkumbo. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Wewe unayetufuatilia, kama una maoni, una mapendekezo, unataka kuongea chochote kuhusiana na kipindi, basi acha komenti yako hapo, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu vya kila siku. Dr. Boaz Mkumbo, kumekuwa na tatizo la wanawake wengi kuuliza, wanawake ndio wamekuwa wahanga sana, kwamba tatizo limekuwa ni kubwa hasa juu ya homoni, na walitaka kufahamu kwamba je, kuna uhusiano wowote kati ya matatizo ya homoni na lishe bora?
Labda kwanza ningependa kukusahihisha. Sio kwamba wanawake ndo wana matatizo makubwa ya homoni. Wanaume ndo wana matatizo makubwa ya homoni. Sema wanawake huwa ni wepesi sana wa kutafuta suluhisho. Mwanamke siku zote waga ni mwoga kuumwa. Lakini mwanaume unaweza kukuta kwamba ana tatizo hilo kubwa, lakini hataki kuliweka wazi na hataki kupokea kwamba ana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo si kwamba wanawake ndo wanakabiliwa sana na tatizo la mvurugiko wa homoni. Wanaume tatizo ni kubwa zaidi kuliko hata wanawake.
Sasa inabidi ni sehemu ya kujifunza kwa sababu wote wanatufuatilia, naamini kila mtu atapata mawili matatu katika hilo tatizo.
Ndio.
Labda kwa kuanza tu Dokta, ili swala la lishe la homoni, je, swala tatizo la homoni lina uhusiano wowote na lishe?
Tunachoamini ni kwamba madaktari ni kwamba homoni ni kiratibu shughuli za mwili wa binadamu. Karibia shughuli zote za mwili wa binadamu huratibiwa na homoni. Hivyo basi, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya homoni na kile unachokula.
Okay.
Kwa sababu kila shughuli ya mwili huratibiwa na homoni. Hata hivyo vyakula unavyokula ili viweze kutumika vizuri vinaratibiwa na homoni. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya homoni, yani vichocheo, na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula unachokula na maradhi yanayosababishwa na mvurugiko wa hivyo vichocheo tunavyovizungumzia. Labda kwa yule ambaye ndo mara yake ya kwanza hajui neno homoni ni nini. Homoni ni kitu ambacho kinachochea kitendo fulani kitokee au kiungo fulani kitokee. Kwa mfano, ili uwe na matamanio kwa jinsia tofauti, unatakiwa uwe na kichocheo aina ya testosterone au kichocheo aina ya estrogen. Kichocheo cha testosterone, yani homoni ya testosterone, ni kichocheo ambacho kinamfanya mwanaume awe na matamanio kwa jinsia tofauti, awe na matamanio kwa mwanamke. Lakini kichocheo aina ya estrogen ni kichocheo ambacho kinamfanya mwanamke awe na matamanio kwa mwanaume, matamanio ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini ili mwanamke aweze kupata matiti, ili mwanamke aweze kupata hips, hivyo vitu vyote ili viweze kutokea vinachochewa, yani vinatokea kwa sababu ya homoni fulani ipo vizuri katika damu. Lakini pia kumbuka, mbali na kwamba homoni huwa zinachochea matukio au viungo fulani katika mwili vitokee, lakini homoni hizi hizi zinaweza zikachochea mauvimbe yatokee. Homoni hizi hizi zinaweza zikachochea maradhi fulani yakatokea. Kwa mfano, sisi homoni ya testosterone ikiwa katika kiwango cha juu, tunajisifia sisi ni wanaume ambao tuko fiti, tunaweza kushiriki tendo la ndoa bila kupumzika, tunaweza kushiriki tendo la ndoa kwa umaridadi mkubwa.
Wanasema bila kugonga gonga ukuta.
Yes, lakini homoni ile ile ambayo sisi natufanye tuonekane wanaume, homoni ile ile inayotufanya wanaume tuwe na ndevu, tuwe na nguvu, hiyo hiyo homoni endapo kwa mwanamke ikiwa juu, tunaanza kusema kuna shida. Tukikuta ndevu zimechochewa kwa mwanamke, mwanamke ana ndevu nyingi, kuna shida, kuna shida.
Kwa sababu homoni ambayo inachochea ndevu nyingi ni homoni ambayo inapatikana sana kwa mwanaume. Ndio homoni tawala katika damu ya mwanaume. Tukikuta hiyo homoni inatawala kwa mwanamke, lazima kuna shida. Kwa hiyo homoni zile zile ambazo zinachochea matukio fulani yatokee, matukio yale yana kiwango chake. Homoni zile zile zinaweza zinazochochea kiungo fulani kitokee, zinaweza zikachochea mauvimbe fulani yakatokea. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba homoni ni kitu ambacho huwa kinachochea au kinasababisha tukio fulani litokee katika mwili au kiungo fulani kitokee katika mwili wa binadamu.
Okay, dokta, nadhani wapenzi watazamaji wameelewa juu ya swala zima, tafasiri halisia ya swala la homoni.
Ndio.
Lakini mimi ningependa tuendelee mbele zaidi kwamba sababu najikita kwa watazamaji wetu ambao ndio wamekuwa wachaguzi wa mada hii. Tatizo kubwa sana kwa komenti za wamama, wanaonekana kwamba sasa hivi wana tatizo sana la uvimbe. Sababu kila kina mwanamke anayeandika utakuta mimi na tatizo la uvimbe. Bahati mbaya zaidi ni wenye umri mdogo sana, na anakwambia hapati mtoto. Hii inachangizwa na nini hasa?
Uvimbe kuota katika kizazi, tuna aina mbalimbali ya uvimbe. Lakini aina ambazo zinajitokeza mara kwa mara ni aina ya uvimbe kama fibroid. Fibroid ni aina ya uvimbe ambao unatokea katika kizazi. Uvimbe huu unaweza ukajitokeza ndani, yani ndani ya kizazi. Uvimbe huu unaweza ukajitokeza kwenye nyama za kizazi. Uvimbe huu unaweza ukajitokeza nje ya kizazi, yani nje ya mfuko wa kizazi. Aina ya uvimbe wa fibroid. Kwa hiyo fibroid kwa jina jingine myoma ni aina ya uvimbe ambao unajitokeza kwenye kizazi chenyewe. Lakini kuna aina ya uvimbe ambao huwa unajitokeza kwenye ovary, kwenye kiwanda cha mayai cha mwanamke, tunaita cyst. Sasa cyst inaweza ikawa ni moja, tunaita ovarian cyst, inaweza ikawa ni moja, ni kubwa, lakini cyst inaweza ikawa ni ndogo ndogo nyingi, tunaita multiple cyst. Au kwa jina nyingine kama tukikukuta una madalili mengine huwa tunaita wagonjwa namna hiyo wana polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo endapo tukikuta mauvimbe mengi tunasema kwamba wewe una multiple cyst.
Okay.
Tukikuta una uvimbe mmoja mkubwa tutasema kwamba wewe una ovarian cyst moja. Sasa uvimbe wowote unaotokea kwenye kizazi au kwenye ovary huchochewa na homoni fulani.
Okay.
Kwa hiyo kabla hujawaza kwa nini hili liuvimbe lipo, unatakiwa uwaze nani aliyechochea.
Okay.
Na kile kinachochochea hilo liuvimbe litokee, hicho hicho ndio kinachomfanya mwanamke asiweze kubeba mimba. Kuna wanawake wengi tu wana fibroid, yani unaweza kuwa mwanamke anafanyiwa upasuaji, daktari anafungua kizazi ili kutaka kutoa mtoto, ndo anamwambia mama, pia una fibroid, niitoe au niache?
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kumbe mwanamke anaweza akabeba mimba hata kama ana uvimbe katika kizazi.
Okay.
Inategemea ukubwa wa uvimbe uko wapi na uvimbe huo umejishika sehemu gani.
Okay.
Uvimbe ambao unaweza kuzuia mimba isiweze kukua ni uvimbe ambao uko ndani ya mfuko wa kizazi, na ule uvimbe uwe ni mkubwa sana. Lakini mwanamke anaweza kubeba mimba hata akiwa na fibroid, kama fibroid ziko nje ya mfuko wa kizazi au haziko katika, hazijakandamiza mirija ya uzazi. Kwa hiyo mwanamke anaweza akabeba mimba hata kama ana uvimbe katika mfuko wake wa kizazi. Lakini tunachoangalia ni kwamba kwa kiwango gani homoni zile zinazochochea yale mauvimbe zimevurugika kiasi kwamba mpaka mwanamke zinamzuia kupata mimba. Unaweza kumkuta mdada analalamika, ambia vipi, uvimbe unanisumbua sana, nimeambiwa nina fibroid. Kwa akisikia tu hata muungurumo wa kitu, yeye anahisi ni ule uvimbe. Lakini badala ya kuwaza sana kuhusu uvimbe, waza nini kinachochochea. Kwa hiyo sisi tunasema sisi kitaalam ni kwamba uvimbe wowote unaojitokeza katika kizazi au katika ovary huwa unajitokeza kwa kuchochewa na homoni, ni hormonal dependent tumors. Kwa hiyo ina maana tukiweza kujua ni homoni gani inayochochea, ni virahisi sana kuidhibiti. Wadada wengi ambao wanatokewa na cyst, Mara nyingi huwa inasababishwa na either homoni ambazo zinazuia mayai yasikomae full. Homoni kwa mfano, kiwango kikubwa cha homoni ya testosterone husababisha kwa mwanamke, kwamba homoni ya testosterone sio homoni tawala. Tukiikuta imetawala kwa mwanamke, inaweza ikawa inazuia mayai kupevuka vizuri. Kwa mayai ambayo hayapevuki vizuri inaweza kusababisha mwanamke kutengeneza cyst. Lakini kuna homoni nyingine inaitwa prolactin. Na mara nyingi sana wanawake wengi ambao wana cyst, wana ndevu, huwa sio kwamba wana homoni tawala aina ya testosterone. Hapana, huwa hawana kiwango kikubwa cha homoni ya testosterone. Wanawake wengi wenye ndevu, wenye cyst, wanao struggle kupata watoto, wanaambiwa na uvimbe kwenye ovary, wanaita uvimbe maji, cyst. Mara nyingi huwa wana kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin. Kwa hiyo tu kuna homoni ambazo zikijulikana ni homoni hizo tuna uwezo wa kudhibiti sasa kwa wepesi sana, na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kile mwanamke anakula na homoni.
Okay. Hapo dokta nimekuelewa kwamba kumbe ndio maana sasa nimekuelewa. Nadhani hata wapenzi watazamaji wetu ambao wamekuwa wakiuliza hili swali wanaweza wakawa wamekupata. Wengi wamejikita kwenye kuuliza uvimbe, lakini katika kutafiti kwangu nikiwa ukiendelea kumdodosa na kumuuliza ehe, ni uvimbe na nini, anakuambia nilipimwa nikakuta na hormonal imbalance. Sasa changamoto inakuja kwenye swala la kujua, je, hili tatizo la hormonal imbalance zamani halikuwa kubwa, sasa kwa nini sasa hivi kiwango kinakuwa kikubwa sana?
Nakumbuka nilishawahi kuulizwa, nilikuwa kwenye mtihani nikiwa mwaka wa 3 chuo kikuu, nilikuwa nafanya mtihani wangu. Daktari bingwa wa kina mama aliniuliza swali moja, alinipa mgonjwa ambaye alikuwa na tatizo la fibroid. Sasa yule mama alikuwa na overbleed sana. Sasa daktari aliniuliza swali moja, aliniuliza, hebu niambie daktari, nini kinachomfanya huyu mama overbleed? Hilo ni swali la kwanza niliulizwa. Nini kinachomfanya huyu mama atokwe na uchafu usioeleweka? Mimi sababu kubwa niliyokuwa na tuhumu kwamba kwa nini huyo mama anapata bleed sana, nikamwambia ni fibroid. Fibroid ndio inayosababisha huyu mama atoke na damu nyingi. Daktari aliniuliza, kwa hiyo hiyo fibroid ni kidonda ambacho kinatema damu? Aliniuliza swali hilo. Nilishindwa kujibu actually. Akaniambia hapana, nenda katafute kwanza. Akaniambia sio kweli, kasome. Kinachofanya huyu mama bleed sana sio ule uvimbe. Kinachofanya huyu mama bleed sana ni zile homoni ambazo zinaleta ili uvimbe. Kwa hiyo homoni hazipo vizuri, mvurugiko wa homoni ambao haujakaa vizuri ndio unaomfanya huyu mama ableed kupindukia na ableed damu nyingi.
Okay.
Kwa hiyo sio liuvimbe kwamba ile liuvimbe linatema nini? Damu.
Damu.
Sio li kansa, kwa sababu fibroid huwa sio kansa. Na fibroid huwa haiwezi kubadilika kuwa kansa. Ingekuwa ni kansa tungesema ukilitonyesha linatema damu, lakini fibroid sio kansa na haiwezi kubadilika kuwa kansa. Kwa hiyo tunarudi pale pale, daktari alitaka kunifundisha mimi mwanafunzi ya kwamba si liuvimbe linalofanya damu itoke nyingi, bali ni nini?
Okay.
Bali ni mvurugiko wa homoni. Akaniambia ulitakiwa kuniambia ni mvurugiko wa homoni. Sasa tufanye vipimo tuangalie. Na swali ambalo lingefuata angeniuliza ni homoni gani matarajio yako unafikiria inaweza ikawa inasababisha huyu kuota uvimbe na hapo hapo apate bleed zisizokoma.
Okay. Ni mada tata kweli na ni mada nzuri. Ni kuombe wewe unayetufuatilia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu. Lakini pia niendelee kukusihi na kukuomba, unaweza ukawa unafuatilia, muda wetu ni mchache sana, lakini nikusihi tu kwamba mada yetu inahusiana na homoni, lakini haya yote tunaweza tukapata kupitia kitabu chetu cha Sayansi ya Mapishi ambacho anayoyazungumza daktari ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki. Unaweza ukajifunza kwa kina zaidi, lakini pia unaendelea kujifunza kwa kina kupitia ukurasa wa Sayansi ya Mapishi pamoja na Nsambo Healthcare kwa upande wa Instagram.
Karibu, tunaendelea na kipindi chetu. Umeelewa kwamba tatizo la homoni ndicho chanzo cha uvimbe hasa. Kumbe tatizo tusiangalie uvimbe, tunaenda kuangalizia homoni. Hasa daktari, ambacho nataka kufahamu hapa kwamba sawa, tumeshajua kwamba homoni zinapokuwa haziko vizuri zinasababisha uvimbe na hatimaye mwanamke anaweza akawa mgumba. Sasa mimi lengo kubwa hasa na mchango wa wadau wanachotaka kuelewa, hili tatizo limekuwa kubwa, tunaweza kujinasua vipi kutoka hapa?
Chakula.
Kwa sababu kila mwanamke, kila mdada akipiga na kwambia mchango wa sayansi ya mapishi kwenye kuhakikisha kwamba na balance homoni napata mtoto, unafanyaje? Umekuwa ni mkufunzi wa muda mrefu eh?
Kuna moja ya swali pia huwa naulizwa sambamba na hivyo, huwa wananiuliza watu wengi, je, nikifuata sayansi ya mapishi uvimbe utapotea?
Na kuna mdau aliuliza, nilikuwa nataka kuja huko sababu tuko kwenye swala la homoni, naamini litapata majibu pia.
Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuambia tu ni kwamba chakula kile kile ambacho anakula mke wako anapata watoto vizuri tu. Chakula kile kile ambacho akila mke wangu anaweza asipate mtoto. Kwa hiyo binadamu tunatofautiana. Inapokuja kwenye swala la kula, hautakiwi kufanya ulinganifu, unatakiwa ufanye individualization. Yaani wewe utengeneze sahani yako na mwingine atengeneze sahani yake. Endapo wewe ukisema mbona rafiki yangu ana kilo 120 na anapata watoto, iweje mimi ni kila hiki daktari unachokisema kinavuruga homoni nisipate watoto? Binadamu hatufanani. Naweza nikakupa mfano. Katika mwili wa binadamu kuna hormones, lakini hizi homoni huwa zinawasiliana homoni kwa homoni.
Okay.
Homoni huwa zinawasiliana homoni kwa homoni, ziko connected vile. Siwezi ukaweka hapa waya wa umeme afu ukaweka mti afu ukaweka tena waya wa umeme zikaleta connection ya umeme. Na homoni huwa zinawasiliana homoni kwa homoni. Sasa homoni huwa zina tabia moja. Homoni huwa zinavurugikaje? Kama hiki kitabu umekiweka hivi, ukapanga kitabu cha pili, cha tatu, cha nne, halafu kile kitabu, vile vitabu vikawa vimeegemeana, vimebebana, yani kama vile unavyopanga katika kabati yako ya vitabu. Sasa ikitokea kitabu cha kwanza kikidondoka, vitabu vingine vyote vinafuata mlolongo ule ule, vitadondoka. Tafsiri yake ni kwamba homoni huwa zinawasiliana. Endapo homoni moja ikitoka kwenye mlinganyo wake, kuna uhatari mkubwa au kitakachotokea, homoni zote zingine zitatoka kwenye mlinganyo wake. Sasa tunapotaka kufanya ili tuweze kubalance homoni za mtu, hatutaki tukabili homoni moja moja.
Okay.
Tunakabili homoni ambayo ni baba lao. Unaangalia ni homoni gani ambayo nikiiweka vizuri naweza kuhakikisha homoni zingine zote zinarudi vizuri.
Okay.
Kwa mfano, naweza nikaangalia kwamba mayai, homoni zinazokomaza mayai, follicle stimulating hormone na luteinizing hormone ziko chini. Lazima ni figure out, niangalie, ni evaluate kwenye damu ya huyu mwanamke kwamba ni homoni gani ambayo iko juu inafanya hizi homoni ziwe chini. Naangalia homoni ambazo ni baba lao. Mfano, naweza nikatrace homoni ya prolactin. Nikikuta homoni ya prolactin iko juu, nitaishusha. Nikiishusha, automatically homoni za kukomaza mayai zitaanza kupanda, kwa sababu prolactin huwa inazuia mayai yasikomae, hivyo homoni nyingi zinakuwa zinavurugika. Automatically homoni ya prolactin ikiwa juu, homoni ambayo inatengeneza ukuta wa kizazi na yenyewe inakuwa iko chini. Kwa hiyo unashangaa, unaweza kuwa unaingia vitone vitone hedhi, mwanamke anaingia vitone vitone. Sasa unajiuliza nini kinachotokea? Kumbe mvurugaji ni huyu.
Mtu mmoja.
Kwa hiyo mimi nilichotaka kukuambia ni kwamba kwenye mwili wa binadamu huwa kuna homoni ambazo zinaziita baba lao, master hormones. Ni homoni ambazo zinaratibu homoni zingine. Hizi homoni, key hormone, hizi homoni endapo ukiziidentify, ukazijua kwamba hizi ndo zilizovurugika, ukazisawazisha, homoni zingine zote zinarudi kwenye mstari.
Okay.
Umenielewa? Sasa Katika mwili wa binadamu huwa kuna homoni inaitwa insulin hormone. Insulin hormone, it is the master hormone. Ni master hormone. Yaani ni homoni ambayo inaratibu usawa wa homoni zingine zote. Umenielewa? Sasa homoni ya insulin ni homoni gani?
Okay.
Ni homoni ambayo inatusaidia sisi tuweze kutumia chakula kile tunachokula kila siku. Ni homoni ambayo inaratibu matumizi ya sukari katika mwili wa binadamu. Unapokula ugali, unapokula wali, unapokula matunda, ni homoni ya insulin inayoratibu matumizi ya sukari. Ndio homoni inayofanya kazi kwamba umekula ugali, umekula na ndizi, matunda I mean, halafu umekula na mboga za majani. Kwamba mwili ili uweze kutumia ule ugali, homoni ya insulin ndio inayoratibu. Na kile kinachobaki insulin haikuruhusu kitoke kwenye mkojo. Ile sukari iliyobaki haina matumizi, huwa inahifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Nani anayeratibu hayo matendo? Ni homoni ya insulin. Homoni ya insulin huwa ni homoni ambayo inazuia mwili wako usibomoke. Ndio maana pia huwa tunaituhumu ni homoni inayonenepesha. Sasa kuna uhusiano mkubwa kati ya homoni ya insulin na vyakula na unene. Sasa kwa mfano, naweza nikala, labda mke wangu akala gramu au calories 100 za ugali na mwingine akala calories 100 za ugali, lakini kila mtu atakuwa na mwitikio tofauti mwilini pale anapoweka calories 100 za ugali. Umenielewa?
Okay.
Ndio maana huyu anaweza akapata mtoto, mwingine asipate mtoto. Mfano, mwingine anaweza akawa anapenda maisha ya kula wali, anapiga juisi za matunda pale, anajisikia amekula ameshiba vizuri. Na rafiki yake anapenda vile. Rafiki yake anapata watoto vizuri, yeye hapati watoto. Sasa anashangaa, nini kinachoendelea? Kinachoendelea ni mwitikio tofauti katika mwili wako wakati mnakula chakula kimoja.
Kimoja.
Ndio maana katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi tulichokuwa tunaangalia, tulikuwa tunaangalia ubora wa chakula ndio utakupa afya njema kila kitu.
Tunaendelea kukuasa kwamba usije ukashangaa kwamba tunajaribu kuangalia uhusiano gani uliopo kati ya lishe bora na kupelekea watu kupata matatizo ya homoni. Na kukumbusha tena, endelea kama hujabonyeza alama ya subscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu. Lakini pia kama una maoni, una comment, basi usipite hivi hivi. Weka maoni yako hapo kisha tutayapata na tutayafanyia kazi. Lakini vile vile nikukumbushe kutembelea kurasa zetu za Sayansi ya Mapishi pamoja na YouTube yetu hii kuendelea kupata vipindi vyetu vya kila siku. Dokta, ulikuwa unaeleza vizuri kwamba mchango huu wa chakula umeeleza namna ambavyo unaweza ukadhibiti. Kwanza unaangalia homoni ambayo ni mama ili kuhakikisha kwamba homoni zingine zinakaa sawa.
Ndio.
Kuna akielezea mchango wa chakula. Sasa inaenda vipi sasa mpaka mtu anafikia huku?
Kinachotokea ni kwamba endapo mwanamke anapendelea sana kula vyakula ambavyo vinapandisha homoni ya insulin, unahatarisha homoni zingine kuvurugika.
Okay.
Kwa hiyo kama mwanamke yeye anapendelea vitu vyenye sukari sukari, anapendelea vitu vya wanga, kuna uhatari mkubwa homoni zake zikavurugika. Atashangaa ya kwamba wengine wanaokula vyakula vile vile ambavyo yeye anakula wanapata watoto kama kawaida, lakini yeye hawezi kupata mimba hata kidogo. Kwa sababu gani? Mwitikio wa mwili wake pale anapomimina vile vyakula ni mkali zaidi kwa kumwaga homoni ya insulini, homoni ambayo katika kiwango kikubwa kwenye damu inapokuwa inahangaika kuratibu matumizi ya kile ambacho amekula, huvuruga homoni zingine. Ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi ambao wanahangaika kutafuta watoto huwa ni watahiniwa wa ugonjwa wa kisukari.
Okay.
Yaani nimekutana na wanawake wengi sana ambao ukiwasikiliza simulizi zao, anakwambia mimi sijawahi kupata mtoto, lakini katika harakati zangu za kutafuta mtoto nimeenda, nimeenda, imefikia sasa miaka 45, nashangaa naambiwa nina kisukari. Kwa hiyo inamaanisha nini? Ina maana kwamba mwili wake, asili ya mwili wake huwa sio mwili unaohimili vitu vyenye sukari na wanga kwa wingi. Kwamba uasili wa mwili wako kutohimili vyakula vya wanga na sukari huanza kuonekana mapema sana kwa kukuvurugia homoni na kukunyima mimba. Unakuja kuligundua hilo tayari mambo yashaharibika, unaitwa mgonjwa rasmi mwenye kisukari. Ndio maana sisi madaktari huwa tunawapima kipimo kikubwa cha sukari kuweza kuwagundua kama ni watarajiwa wa kisukari, tuwabadilishe mapema. Ndio maana kuna wakina mama baadhi ili waweze kubeba mimba mpaka huwa wanapewa dawa za kucontrol sukari. Anashangaa, hivi mimi nimekuwa mgonjwa mwenye kisukari mpaka naandikiwa dawa ya wagonjwa wenye kisukari? Hapana, kwa sababu mwili unapokuwa unashindwa kutumia vizuri sukari, hali hiyo huvuruga homoni za kike hata za kiume. Kwa hiyo sasa mimi kitu kimoja nataka nikwambie, mfano kuna dawa moja ambayo huwa tunaitumia kucontrol wingi wa sukari kwa mama ili tuweze kupandisha homoni za kukomaza mayai. Dawa hiyo huwa inaitwa metformin. Ukifuatisha sayansi inasema vipi jinsi metformin inavyozuia sukari, metformin huwa inazuia sukari kwa njia zifuatazo. Kwanza, huwa inaenda kuzuia ini lisiteme sukari. Ini huwa ni chanzo cha sukari ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo metformin kazi yake huwa inaenda kuzuia ini lisitengeneze sukari kwa kutumia protini tunaita gluconeogenesis. Pia ini huwa linazuia pia metformin huwa inazuia ini lisitengeneze sukari kwa kuvunja vunja glycogen kuwa sukari. Kwa hiyo kiufupi tu metformin huzuia ini lisitengeneze sukari. Sasa mimi nikaona hivi watu kweli wanawake wanajua ya kwamba huwezi ukafanikiwa kubalance homoni kwa kulizuia ini lisiteme sukari huku unaendelea kula sukari. Yupi atapata matokeo makubwa? Yule anayeendelea kupiga wali, anaendelea kupiga ugali, anaendelea kupiga juisi za embe, juisi za nanasi, kujimiminia asali, huku analalamika hapati ujauzito. Kwa hiyo strategy ya kwanza, kabla unatakiwa uzuie vyanzo vyote vya sukari. Uzuie chanzo cha nje cha sukari na uzuie chanzo cha ndani cha sukari. Cha kushangaza, unaweza kumwambia mwanamke kwamba acha matumizi ya vyakula vya wanga na sukari. Hebu fuata kitabu cha sayansi mapishi kinasemaje. Vyakula vyote ulivyozuiliwa kula vitoe katika sahani. Alafu vyakula vingine vyote ambavyo unaruhusiwa kutumia katika sayansi ya mapishi vitumie. Hata bila hata ya kumpa dawa ya kudhibiti sukari ya ndani, huyu mwanamke anaweza kabeba mimba. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kumbe watu wengi wamefungwa kizazi kwa sababu ya matumizi mabaya ya vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo hapo ndipo sasa unaweza ukatambua kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kila ambacho anakula mwanamke na matatizo ya homoni. Kwa hiyo ndio maana huwa anasema kwamba tatizo la mvurugiko wa homoni, mwanamke anapolalamika, oh, mume wangu anakomea kimoja, mume wangu akipiga kimoja mpaka wiki ijayo, mume wangu hawezi kabisa. Tatizo mwanaume na yeye analalamika, mke wangu akiingia period anakaa miezi miwili ndo period inakata, mke wangu anaingia matone matone, naweza leo nikaa nimejiandaa kwenda kufanya naye tendo la ndoa, nafika yuko hedhi. Sasa mimi nachanganyikiwa, nifanye nini? Shida iko hii jikoni. Jikoni kuna shida. Sio tu jikoni, kile kinacholetwa tena mezani kina shida. Kwa hiyo ni jambo la kifamilia. Ndio maana sayansi ya mapishi ina umuhimu sana, kwa sababu sayansi ya mapishi inafundisha sayansi ya vyakula. Utajua kwamba ni vyakula gani vya kuepuka. Inafundisha sayansi ya manunuzi ya vyakula.
Asante daktari, kwamba tumeelewa kwamba matatizo yote haya, tatizo liko jikoni.
Wewe mama, wewe baba unayeangalia, tumezungumzia homoni. Homoni ni kwa mwanamke, homoni ni kwa mwanaume. Kumbe tatizo liko jikoni. Tunaendelea kukuelimisha vizuri tu, lakini nikuombe pia kwamba kitabu cha Sayansi ya Mapishi kina elimu yote hii inayotolewa hapa. Kwa hiyo nikusisitize kabisa kwamba unapokuwa unaendelea kutufuatilia katika YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD, unapokuwa unaendelea kutufuatilia kwenye kurasa za Instagram Sayansi ya Mapishi pamoja na Nsambo Escape Clinic, usisahau kwamba kuna nyenzo nyingine ambayo unatakiwa kuwa nayo ambacho ni Sayansi ya Mapishi kwa elimu zaidi. Dokta, ulikuwa unaeleza vizuri namna ambavyo sayansi ya mapishi ilivyosheheni vitu vingi. Wewe umekuwa mkufunzi mkubwa sana kwa muda mrefu. Hebu kwa hii sasa mtu aweze kuelewa kiunagabaga kwamba tumeshaona kwamba kumbe kile tunachokula na homoni kina uhusiano mkubwa. Sasa mimi nitaka kufahamu kwenye sayansi ya mapishi sasa wewe huwa unashauri nini sasa ili kuhakikisha, kwa sababu naamini haya matatizo umekutana nayo sana.
Kitu ambacho huwa tunakifanya cha kwanza inategemea na ukubwa wa tatizo la mtu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo si vya kuongea kila kitu. Lakini ningependa tu kusema ya kwamba kila mwanamke ambaye anatafuta mtoto au anataka homoni zikae vizuri, lazima ahakikishe ya kwamba anakula vizuri. Huwezi ukabalance homoni za kike huku unakula vibaya. Hakuna dawa ya namna hiyo. Kibaya zaidi, dawa za kubalance homoni, za kusawazisha homoni huwa ziko chache. Umenielewa? Yaani tuna uhaba mkubwa sana wa dawa za kubalance homoni. Kwa hiyo dawa kubwa na imara ni chakula. Ndio maana nilikwambia kwamba chakula ndicho ambacho kinavuruga homoni. Chakula kile kile ambacho kinavuruga homoni, ukiendelea kukila ukitarajia kuna dawa yenye miujiza itakurudishia homoni zako vizuri uweze kupata mimba, hiyo itakuwa ni ndoto. Kwa cha kwanza, mwanamke yeyote anatakiwa ale vizuri. Na kingine, huwa nakutana na kina mama wengi, anakuambia mimi nataka nikapandikize. Au mwingine anakuambia kwamba nimepandikiza mara kadhaa, yote nimeangukia pua.
Limekuwa ni tatizo pia.
Nimepoteza hela. Nimepoteza hela nyingi kweli kwenye kupandikiza. Kwa sababu huwezi ukaenda kupandikiza huku mazingira ni mabaya. Utaenda kupanda mmea kwenye sehemu ambapo hamna mbolea nzuri. Ukitaka kutengeneza bustani ya nyanya, vitunguu, lazima urutubishe udongo. Lazima utengeneze mazingira mazuri. Kwa hiyo lazima kwanza mwanamke yeyote anayetafuta mtoto ale vizuri. Sasa kwenye kula vizuri ndio imekuwa ni kitendawili. Kula vizuri maana yake ni nini? Kula vizuri maana yake zile kero ambazo zinakusumbua zitoke.
Unaweza ukaniambia mimi kula vizuri, nikakwambia nikiweka biriani nini hapo tipo mambo yamekuwa buru buru.
Kula vizuri watu wanajua ni kula vizuri watu wanajua ni kuwa na mboga saba. Yani kuweka wali nini.
Yani katika mazingira ya kawaida kwamba shazoea hapa kuwe wali, matunda, sijui kuna yani hapo.
Na wengi kula vizuri wanamaanisha ni kuweka ugali wa dona, ni kuweka wali wa brown, ni kuweka mkate wa brown. Ndio kula vizuri kwa watu wengi. Ni kutokula vitu vyenye mafuta, kula vitu vilivyochemshwa chemshwa, kula mahindi ya kuchemsha. Ndio wengi wanamaanisha kula vizuri kuko hivyo. Lakini kama endapo unakula hivyo hivyo brown brown brown, ugali wa dona sijui nini, na unakunywa juice natural, huweki sukari, unatumia asali, na bado matatizo hayaondoki, ujue huko sio kula vizuri. Kula vizuri ni kula ambako kunafanya matatizo yako ya lishe, magonjwa yako yanayokusumbua yaondoke. Ndio kula vizuri. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Professor Richard David Feynman, ni profesa wa biochemistry. Anakuambia hivi, lishe yoyote ambayo daktari anainadi na kuipamba sana, kama haikupi mafanikio kiafya unayoyataka, it is useless and a waste of time. Haina msaada wowote na inakupotezea muda. Kwa hiyo tunachoangalia ni kipi kinachokupa Nafuu kubwa. Kwa hiyo cha kwanza huwa na washauri kwamba hatua ya kwanza, mwanamke yeyote anayetafuta mimba anatakiwa atengeneze mazingira mazuri. Unakuta mwingine ana kilo 120 alafu anakuambia mimi natafuta mtoto hata kesho tu nipate. Sasa kilo 120 unatafuta mtoto, ukipata hiyo mimba unataka uende kilo ngapi? Unatafuta mimba ambayo itakutoa roho. Kwa lazima kwanza mwanamke yeyote anayetafuta mtoto, malengo ya kwanza huwa namwambia mwanamke yote, kwa huu uzito ulionao sitaki hata ubebe mimba. Kwa kiwango hiki cha sukari ulichonacho sitaki ubebe mimba. Nataka kwanza ufikie hapa ndo uanze kupanga ratiba. Tuachane na zile kushtukia tu imo. Umeona eh? Kwa hiyo cha kwanza natakiwa kwanza kudhibiti yale maradhi madogo madogo yanayokusumbua. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Sayansi ya Mapishi, mwanamke yeyote tunamshauri cha kwanza, hatua ya kwanza ni inaweza ikawa ni ngumu kufata 100% masharti ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi, lakini huwa tunashauri hakuna kitu hatari kama pombe kwa mwanamke. Tumesema ya kwamba uwezo wa mwili kutumia sukari unapokuwa mdogo, ni hali hiyo huvuruga homoni kwa spidi kubwa. Na tumesema homoni ya insulin ni baba lao. Umenielewa? Ni homoni ambayo inaratibu homoni zingine zote zikae vizuri.
Okay.
Kwa hiyo endapo ukiepuka pombe utakuwa umeongeza uwezekano wa kubeba mimba kirahisi. Kwa mwanamke yeyote akiepuka pombe ataongeza uwezekano wa yeye kubeba mimba. Kingine ni kuacha kunywa vimiminika vyenye sukari. Vimiminika vyenye sukari ni vile vya viwandani, hata vimiminika vya kukamua yeye mwenyewe nyumbani. Kuna kina mama wengi wamejifunga uzazi kutokana na kile ambacho wanakula kila siku. Umenielewa?
Okay.
Wamejifunga uzazi kutokana na kile wanachokula kila siku. Anatoka kazini, anarudi na matunda matamu, maembe, mapapai, mananasi, ana brendi, anakunywa glasi 3 4, yeye ndo anajua hey, hapa maisha murwa kabisa, nakula kiafya, sio kemikali. Mwili wa binadamu haupendi sukari nyingi. Wewe hapo na kukadiria kuwa na uzito labda kilo 56, 57. Katika mwili wako huo wote nikikamua damu nikaiweka pembeni, sukari ambayo inaendesha mwili wako haizidi kijiko kimoja, yani gramu 5 katika lita 5 za damu. Na maana sukari inayoendesha mwili muda wote inatakiwa isome kijiko hiki.
Kimoja.
Vijiko, sukari yote nyingine unayomimina, haijalishi ni chanzo ni natural au sio natural, mwili unaanza kuhangaika. Mwili unaanza yani ni sawa kama wewe umekaa ndani ukashtukia mtu anaingia na bunduki. Nini utaanza kufanya? Heka heka zitakuwa ni nyingi huku, si ndio? Kelele ili kujitetea.
Ili kujitetea.
Hivyo hivyo hata mwili wa binadamu unapomimina sukari nyingi, mwili unaanza kuhangaika. Ndani ya nusu saa mpaka saa sukari iwe imerudi kijiko kimoja. Si jambo la mchezo. Sasa hizo purukushani, lazima kuna homoni zinaitwa insulin inatemwa kuhakikisha kwamba sukari inarudi kawaida. Hiyo hali inavuruga homoni. Kwa hiyo homoni za mwanamke zinaweza zikavurugika kwa matumizi ya sukari kwa wingi, haijalishi ni asili au sio asili. Kitu kingine ambacho kinavuruga sana homoni za kike ni ulaji wa vitu vitamu vitamu vile vya kukata njaa, vya kutuliza njaa. Mama anaendesha gari hapa pembeni anapiga chocolate, anaendesha gari anaomba ice cream, anaendesha gari ana kitu chochote cha kutafuna pale.
Chocolate.
Kwa hiyo mama unakuta njia yote anakula. Homoni ya insulini huwa inapanda pale tu unapokula. Kwa hiyo unapoichochea mara kwa mara kutokana na kile unachokula, haijalishi kiko katika uchache gani, inaweza ikamzuia mwanamke asiweze kubeba mimba. Mmenielewa? Kwa hiyo vile vibite bite vile vidogo vidogo vile, unasema mimi hata sio mlaji, lakini funua mkoba wake uone alichokiweka kwenye mkoba, vinamgharimu mwanamke. Kitu kingine ni vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga kuna vile vya wanga ambavyo vimekobolewa kupindukia, hasa ngano. Inaumiza sana watu wengi.
Vyakula vya ngano. Ubaya wa vyakula vya ngano, kwanza vina sukari nyingi. Pili, vingi vinalowekwa kwenye mafuta, vinatokoteshwa kwenye mafuta dhaifu, mafuta ya mbegu za mimea. Kwenye hiki kitabu nimefundisha sehemu sayansi ya vyakula vya mafuta na cholesterol. Nimeeleza mafuta gani yanafaa kupikia nyumbani. Lakini mama unanikuta kwamba anapika mandazi yake, anachukua yale mafuta ya alizeti, anayaacha yanajitenga, kesho yake anapikia tena wali, anakula hivyo hivyo vyakula. Ni hatari mno kwenye kuvuruga homoni za kike, hata za kiume. Kwa hiyo unaweza kuwa unalalamika, kwa nini mke wangu anaingia period muda mrefu? Mwanamke naye analalamika, kwa nini mume wangu anilizishi tendo la ndoa? Kumbe shida mnavyopika ndo mnajiangamiza. Kwa hiyo lishe ya familia ni muhimu sana. Kwa hiyo jitahidi sana, mtu yeyote anayetaka kubalance homoni zake zikae vizuri, aepuke vyakula ambavyo vinatokana na ngano. Epuka pia vyakula ambavyo vimekaangwa kwenye mafuta dhaifu, hasa mafuta ya mbegu za mimea. Hiyo ni mada pana sana, nimeieleza pia katika kitabu cha Sayansi Mapishi. Vitu vingine ni vidogo vidogo, kuepuka vya kujitahidi ya kwamba chochote unachokifanya uhakikishe unapunguza uzito kama una uzito mkubwa. Lakini nikwambie kitu, swala la homoni linaweza likaja katika pande mbili za shilingi. Mtu anaweza akaja mwembamba sana na mtu mwingine akaja kama mnene sana. Kwa swala la mvurugiko wa homoni sio kitambi tu ndo kinavuruga homoni, lakini pia hata wembamba kupindukia unaweza ukaja una swala la homoni. Kwa sababu hivi unafahamu kwamba kuna mtu ambaye akila chocolate tu akalamba na ice cream na juice ya embe kidogo analizika kabisa, ameshiba. Hivi unajua ya kwamba ukinywa kitu chenye sukari unapata burudani hata kama una maumivu ya kidole pale yanakata. Kwa sababu mwili unapowekea sukari huwa unatengeneza feel good hormone. Feel good hormone. Unajisikia raha mstarehe. Waulize wadada wengi wenye maumivu makali wakati wa hedhi. Unakuta amelala kule kwenye double deck. Alafu akisikia tu maumivu anavuta chocolate anakula na kasoda kake, maumivu yanapungua. Yaani ndio maana unakuta amekonda. Yeye akisikia njaa anakula vitu ambavyo havina virutubisho. Anakula vitu ambavyo vinakata njaa, anajisikia burudani. Lakini anazidi kusambaratisha homoni, anazidi kukonda na kudhoofika.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, tumeona kwamba daktari ameelezea kwa kina. Kumbe wewe mama, wewe mdada unayetufuatilia, inawezekana ukawa unahangaika na tatizo la kutafuta mtoto, tatizo umezunguka hospitali, unapima homoni, shida ni jiko. Kushauri pia kwamba sayansi ya mapishi imeeleza mfumo sahihi kabisa ambao unaweza ukautumia na ukapata nafuu zaidi na ukadhibiti tatizo hilo vizuri. Lakini ni kuase pia usisite kuendelea kufuatilia vipindi hivi kupitia Dr. Boaz Mkumbo MD kwa upande wa YouTube, lakini tembelea kurasa zetu za Instagram Sayansi ya Mapishi kwa elimu zaidi. Dokta, umeeleza mengi sana kwa upande wa kina mama. Naamini kwamba nilichokuomba kwamba wakina mama wengi ndio waliotoa komenti zao kwa upande wa tatizo lao, imeonekana kwao limekuwa kubwa, lakini naamini hata wa baba hili tatizo la wanawake siku hizi ukipita kwenye mitandao ya kijamii unakuta comment nyingi, I need somebody who can make me happy. I need somebody who can make me happy. Hizi comment zimekuwa ni nyingi sana, na ina maana kwamba na tatizo la kwa wanaume limekuwa ni kubwa, sema tu hatujitokezi wengi sana. Vipi upande wa wanaume na kuna mchango wa wowote kuhusiana na hivi tunavyovila pia?
Naweza nikasema kwamba wanaume wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaume wengi wenye upungufu wa nguvu za kiume wanaangamia na kusononeka kwa kuficha kile kinachowasononesha. Wanaume wengi sio wepesi wa kubali katika mazungumzo ya kifamilia na mke wake kwamba kuna hitilafu katika nguvu za kiume. Umenielewa eh?
Okay.
Na wanaume wengi wanapotoshana wakiwa vijiweni kule, namna gani ambavyo wanaweza wakarudia uwanaume walionao, zile hisia alizokuwa nazo wakati wa ujana. Akimuona mwanamke, nini kinachotokea katika maumbile yake, zile hisia, ule ujana umeisha. Na wengi wanajidanganya njia za ajabu ajabu. Ng'ombe, chukua kunywa alikasusu, chukua zile karanga, tafuna nanasi. Mwingine anakuambia wewe ukitaka nenda kanunue pombe, nunua zile pombe kali, piga, utaenda kufanya vizuri sana. Lakini mimi nataka nikupe siri leo. Pombe haiwezi ikaongeza nguvu za kiume, haiwezi ikaongeza hisia ya tendo la ndoa on the long run. Yaani mwanzoni itakuwa yani akili yako itakuwa inaruka, unaweza ukafanya kitu kwa sababu hauko katika uwepo wako. Lakini baadaye pombe itakuathiri. Kwanza pombe inanenepesha, na unaambiwa kwamba kadiri unavyonenepa ndivyo homoni za kiume zinavyopungua. Unajua ni kwa sababu gani? Zile seli ambazo huwa zinapokea mafuta, zinazohifadhi mafuta katika mwili wa binadamu, hizo seli huwa zina enzyme kiwezeshi, kitu ambacho kinaitwa aromatase enzyme. Kadiri mafuta yanavyoongezeka ndivyo unavyoiamsha hii homoni ibadilishe testosterone kuwa estrogen. Kuna tendo la kibiolojia katika mwili, natamani nilieleze vizuri ili kila mtu aelewe. Kuna kitu kinaitwa aromatization. Aromatization ni kitendo cha kubadili. Ni kitendo cha kubadili testosterone kuwa estrogen. Ukibadili testosterone kuwa estrogen, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unapunguza homoni za kiume, unafanya homoni tawala, homoni za kike ziwe tawala kwa mwanaume. Na tafiti zinaonyesha kwamba aromatase enzyme haipo tu, ipo pia kadiri mafuta yanavyorundikwa ndivyo unavyo activate aromatase enzyme. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kunenepa ndivyo aromatization inavyotokea katika kiwango kikubwa, ndivyo homoni ya kike inakuwa tawala kwa mwanamke, kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Kwa hiyo kadiri unavyozidi kunenepa, unashangaa sasa mwanaume unanenepa, hamu ya tendo la ndoa inapotea kwa sababu aromatase enzyme inafanya kazi ya kubadilisha homoni za kiume kuwa nini? Za kike. Unashtukia matiti yanaanza kutoka kwa sababu aromatization inakuwa at the maximum. Unashtukia maumbile sehemu za siri yanapungua. Kwa sababu gani? Aromatization iko katika kiwango cha juu. Kwa kadiri unavyozidi kunenepa ndivyo mwili unavyobadili testosterone kuwa estrogen, ndivyo homoni ya kike inakuwa tawala kwa mwanaume. Kwa hiyo usishangae hayo matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya kibamia, umenielewa, matatizo ya matiti, mwanaume anakuwa na hips kama za mwanamke. Yote hayo ni kwa sababu ya lishe. Umenielewa? Kwa hiyo unapodanganywa kwamba kunywa pombe itasaidia kuboost, utafanya siku za awali utakuwa unaweza kweli vizuri, lakini kadiri siku zinavyoenda pombe inazidi kukusababishia wewe homoni tawala, homoni za kike ziwe tawala kwenye damu badala ya homoni za kiume ziwe tawala kwa mwanaume. Kwa hiyo on the long run pombe sio nzuri. Tuje kwenye sukari. Vimiminika vyenye sukari, soda, juisi, asali ni hatari. Kuna baba mmoja alisema mimi sinywagi juisi, sinywagi nini, lakini nimeambiwa asali ni dawa. Lakini nashangaa nguvu zangu za kiume zinazidi kupotea tu na napiga asali. Akiamka asubuhi anapiga nusu chupa ile ya soda, anakata nusu asali. Anashangaa nimeambiwa inaongeza nguvu za kiume, lakini kinywa ni kinywa, nguvu za kiume zinaanza kupotea. Swala ni dogo tu. Sukari nyingi inapandisha homoni inayohifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta, inaitwa insulin. Homoni ya insulin ni baba lao.
Na kadiri homoni ya insulin inavyopigana kuhakikisha sukari inashuka, inavuruga homoni za kiume. Homoni za testosterone zinaenda chini. Kumbuka, unywaji wa vimiminika vyenye sukari, iwe asili au sio asili, na kwa mwanaume na penyewe ni nini? Ni changamoto.
Ni shida.
Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba mwanaume anapungukiwa hisia ya kushiriki tendo la ndoa kwa sababu ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza linasababishwa na hitilafu katika kiwango cha homoni. Mwanaume ambaye yuko vizuri ana hisia vizuri, homoni za kiume zinatakiwa zisome zaidi ya 5 nanogram per mil, zaidi ya 5. Na homoni za mwanaume huwa zina range mpaka zaidi ya 9, 10 na zaidi. Kwa hiyo wanaume wengi ukiwapima unakuta wana 7, 8 ambao wako vizuri, vijana vijana hawa. Lakini wengi wana miaka 40, wengi ni taabu. Homoni ziko 3, 2. Yaani ikifika 2 ukiweza leo ni baada ya wiki. Umenielewa eh? Ukiweza leo ni baada ya wiki ndio unaanza kupata kahisia kwa mbali. Kwa hiyo testosterone hormone kwa mwanaume ambaye yuko vizuri, anahisia vizuri, zinatakiwa testosterone hormone ukipima kwenye maabara isome kuanzia 5 na kuendelea. Huyo ndo mwanaume ambaye anaweza akashusha mzigo akarudia akarudia akarudia. Si umenielewa?
Okay.
Kingine ni hitilafu katika mishipa. Hitilafu katika mishipa ambayo inasafirisha damu. Kwa swala la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa hisia ya tendo la ndoa kwa wanaume ni swala la homoni na tatizo, na pia ni swala la mishipa ya damu. Ndio maana huwa tunapewa dawa zile za kusisimua mishipa ya damu ili damu iende nyingi katika sehemu za siri, mwanaume aweze kusimamisha. Umenielewa? Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa tunaangalia kwenye maabara tuone kama wewe umeathirika katika mishipa ya damu. Huwa kuna ishara, kwa mfano huwa tunapima high sensitivity CRP. Ni kipimo ambacho huwa tunakipima kuangalia ukidumu na katika kiwango kikubwa cha high sensitivity CRP katika oxidative stress kwa muda mrefu, kuna uhatari mkubwa nguvu za kiume zikaisha. Umenielewa? Kingine, maradhi. Kama una uzito mkubwa, kama tu kupumua peke yako ni kazi, kwa nini homoni zikushawishi kufanya tendo la ndoa ukafie kiunoni? Kama sukari yako iko juu, mwili wote unauma, kwa nini homoni zikushawishi kushiriki tendo la ndoa sukari iko 30? Unataka ukafie kiunoni? Kama presha yako iko juu, mwili ndani una mtikisiko, hizo homoni zitapanda vipi zikushawishi ushiriki tendo la ndoa ukafie kwa mwanamke? Kwa hiyo maradhi yoyote yanayotikisa mwili yanafanya homoni za kiume zikimbie, zishuke kwenye damu. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na nguvu za kiume ahakikishe ya kwamba anadhibiti maradhi. Kama ana uzito mkubwa apunguze, kama ana kisukari adhibiti sukari hasa, sawa, na kama miundombinu yake ya damu imeharibika ikarabatiwe. Umenielewa eh?
Okay.
Na vyote hayo ni jikoni. Kama basi utahitaji nguvu ya ziada ambayo daktari ataona uharibifu ni mkubwa, nguvu ya ziada inaweza ikatumika ili kurudisha nguvu za kiume vizuri. Lakini kwa vijana wengi ambao hawana maradhi kama presha, sukari au labda ni watarajiwa ugonjwa wa kisukari, kama hawako kwenye hayo makundi, basi wanaweza kafanya tu hata diet huko tu kwa wepesi, wakaweza kufanikiwa kurudisha uwanaume wao.
Asante daktari kwa mada nzuri. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba dokta anayo mengi sana, lakini kwa sababu ya muda wetu unakuwa si rafiki sana, nachoweza kushauri kwamba haya yote tuliyokuwa tukijadiliana haya unaweza ukapata kupitia kitabu cha Sayansi ya Mapishi, lakini pia kwa elimu zaidi unaweza ukaendelea kufuatilia peji ya Dr. Boaz Mkumbo MD kwa upande wa Instagram, lakini utakapoingia pale bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, kwa maana masomo yetu huwa yanaendelea kutiririka katika hiyo channel ili basi uwe unajifunza na kujifunza zaidi na zaidi. Lakini unapotazama kipindi hiki, tunategemea sana maoni yako, komenti zako ndiyo mwendelezo wa kipindi chetu kinachofuata. Usisahau kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, Sayansi ya Mapishi, ili basi ukajifunze huko namna ambavyo lishe inaweza ikasaidia kudhibiti haya matatizo. Utakuwa nami kwa wakati mwingine. Asante sana na